Hii ni Zanzibar na msafara wa wachezaji nyota wa klabu ya Yanga unawasili katika ardhi ya Zanzibar na Ducapel Jesus Moloko. Lakini pia unaweza kumuona striker wa boli Konkon. Lakini pia unaweza kuona kwa mbali Jonas Gerald Mkude. Unaweza kumuona baada ya kufika safari ya takriban dakika 45 mpaka lisali moja wakiwa wametoka Dar es Salaam. Unaweza kumuona kwa ukaribu kabisa Dennis Nkane, lakini pia unaweza kumshuhudia Conton Master Zawadi Mauya, Faridi Musa, Max Nzengeli, Jose Lomalisa, lakini pia alevaa kofia akiwa ameinama kichwa chini ni Jonas Gerald Mkude. Lakini Msheri pia unamuona Msheri kwa mbali akiwa naye na kofia, goalkeeper wa klabu ya Yanga, naye pia akimfika. Lakini yote kwa yote unaweza kumshuhudia Ducapel Jesus Moloko akiwa amekaa kwa mbali akiwa amevaa earphone akiwa anasikiliza bila shaka alikuwa anasikiliza muziki wa Kikongo ama wa Kilingala. Lakini ukienda juu kabisa unaweza kushuhudia geti kuu juu kabisa Shomari Kibwana akiwa anashuka na baadhi ya wachezaji wa kikosi B cha Yanga ama under 20 ambao sehemu yao Master Gamondi amewajumuisha kwenye kikosi hiki ambacho kimekuja kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Ikumbukwe mashindano ya Mapinduzi Cup mpaka sasa yamekwisha kuanza katika visiwa hivi vya Karafuu, lakini kinachofurahisha zaidi ni kwamba bingwa wa kwanza kwa mashindano yakianzishwa Da Young Africans, na yeye amekanyaga ardhi ya Abeid Amani Karume, nikiwa na maana ardhi ya gwiji kabisa wa siasa barani Afrika ambaye pia ameacha alama kwenye ardhi ya kisiwa hiki. Hawa ni baadhi ya wachezaji nyota wa klabu Yanga, narudia tena, unawaona hapo wakitaniana, wakicheka, wakifurahi. Hiyo yote ni ishara kwamba wachezaji wako tayari kwa kazi ambayo wamekuja kuifanya ili wananchi waweze kufurahi. Ikumbukwe klabu ya Yanga tayari benchi la ufundi umetangulia kisiwani Zanzibar, na unazungumza Master Gamondi, lakini pia hao unawaona hapa ni baadhi tu ya wachezaji. Unaweza kumuona Gerard Mkude. Huyo ni Mkude na ni miongoni mwa wachezaji nguli katika nchi ya Tanzania, lakini ni sehemu ya wachezaji bora wa muda mrefu kwenye kiungo kwa wachezaji wazao wa Tanzania. Gerard Jonas Mkude tayari yuko hapa, mwite Nungu Nungu akiwa amekaa hapa, amekaa chini, ametulia, amekula raba kali. Unaweza kuona hiyo raba ilivyong'aa, hiyo ni ishara kwamba Mkude ni mtu wa kuwaka kweli kweli, lakini pia si macho matatu mkononi. Lakini ukiacha hivyo, tazama kibegi, lakini pia cheni fulani imechomoza kama ya mtongo wa nguvu Doto Magari. Hiyo ni ishara kwamba Gerard Mkude yupo katika kisiwa cha Zanzibar, kisiwa cha Karafuu, ili kuja kuwapa furaha wananchi, kuwapa raha wapenda soka. Lakini ukiacha hivyo, nimekwambia wapo baadhi ya wachezaji wa timu B, unaweza kushuhudia vijana ambao wapo hapa. Lakini kizuri zaidi na cha kufurahisha kuliko vyote kwamba kwa msimu huu kikosi cha Yanga ni miongoni mwa vikosi vilivyoleta wachezaji wao bora wa kikosi cha kwanza. Kwa mbali sijui unaweza kumpata Clement Mzize akiwa amefungua kofia kwa nyuma, muite Lewandowski wa Muheza ama muite striker wa magoli kutoka Muheza, Clement Mzize miongoni mwa wachezaji ambao kwa nchi tunajivunia kuwa nao na ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameacha alama kwenye kikosi cha klabu ya Yanga na pia sehemu ya kikosi cha timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambao tunajua Januari itakuwa kule katika nchi ya Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Skudu Makudubela, star wa klabu ya Yanga, mchezaji nyota wa kigeni, miongoni mwa wachezaji nyota sana wa klabu ya Yanga, yuko hapa akiwa amevaa miwani. Nataka nimuone Skudu Makudubela. Naam, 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 huyu ndiye Skudu Makudubela, Mapiano Boy, kutoka katika ardhi ya hayati Nelson Mandela na kizungumza Afrika Kusini. Mtazamaji wa Lokoma, hivi vitu unavipata hapa tu. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki wa Yanga wanampenda sana, akifunga goli namna ambavyo anajua kuburudisha. Wakati mwingine mchezo wa soka hauhitaji tu ufundi, unahitaji pia burudani ama vile vionjo ama udambwi udambwi. Basi miongoni mwa wachezaji wanaoweza kufanya kazi hiyo vizuri ni Skudu Makudubela. Huo ndo msafara wa wachezaji waandamizi wa kikosi cha klabu ya Yanga ambao tayari wameshaikanyaga ardhi ya kisiwa cha Karafuu, kisiwa cha Zanzibar. Kwa namna ya kipekee unaweza kuwaona baadhi ya hawa nyota. Nimekwambia Shomari Kibwana anko yupo, lakini pia Msheri yupo hapa. Lakini pia Lomalisa yupo hapa, Max Nzengeli, Ngushi, Konkon. Hawa ni nyota wa kikosi cha klabu Yanga ambao tayari Gerard Jonas Mkude Nungu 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 Boy Yupo hapa, Clement Mzize yuko hapa, lakini Skudu Makudubela, Ducapel Jesus Yesu wa Kongo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.